Zuia watu kuripoti maandamano, mikutano, press conferences na nini, lakini nilitoa tahadhari kwamba kama shughuli hizo zitakuwa zinahusika na uchochezi wa aina yoyote, ni marufuku kwa vyombo vya habari kuripoti, kwa sababu vikiripoti vitakuwa ni sehemu ya huo uchochezi. Ukiripoti mtu anayezungumza uchochezi, manake unasaidia kusambaza huo uchochezi na wewe unakuwa sehemu ya huo uchochezi. Haiwezekani leo mimi kwa mfano nikaita press conference nikatoa matusi ya nguoni, halafu chombo cha habari kikaenda kuyaripoti hayo matusi ya nguoni, halafu chombo hicho kikabaki kuwa chenyewe kiko salama eti kwa sababu kimeripoti kauli iliyosemwa na Nape. Kwa hiyo hoja yangu ya msingi hapa ni kwamba ninavitahadharisha vyombo vya habari visishiriki kwenye kuripoti habari ambazo ni za uchochezi. Watumie akili, watumie weledi, watumie busara katika kuripoti habari ili na wao wasiwe sehemu ya uchochezi au uvunjifu wa amani kwa aina yoyote. Tanzania hii ni Tanzania ya kwetu sote. Ni vizuri tukahakikisha kila mmoja wetu kwenye nafasi yake, dereva, mama ntilie, mwandishi wa habari, waziri, polisi, mwanajeshi, kila mmoja kwa nafasi yake ahakikishe anachangia kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa ya amani. Hii ndio maana ya tamko langu, na kwa kweli hili ndilo nililomaanisha. Ukifanya kosa la uchochezi, ziko adhabu kulingana na ukubwa wa athari za uchochezi ulioufanya. Na kwa mujibu wa sheria, waziri mwenye dhamana ndio anayeamua kwa kutumia vyombo vyake, ambaye ni mimi waziri wa habari. Tunapima kuona madhara na ukubwa wa uchochezi uliofanyika. Adhabu inaanziwa kupewa onyo, kufungiwa kwa muda fulani, na adhabu ya juu kabisa ni kufutwa kabisa katika orodha ya magazeti au chombo cha habari kilichosajiliwa hapa nchini. Na adhabu zote hizi zimewahi kutokea. Nimewahi kufuta gazeti la Mawio kwa uchochezi Zanzibar, kwa ile habari yao juu ya Zanzibar, lakini leo hii nimefungia gazeti la Mseto kwa habari za uzushi na za uongo walizozitunga na kuzitangaza. Kwa hiyo nasema adhabu yake inaweza kuanzia kupewa onyo, kuitwa na kutahadharishwa, inaweza ikawa ni kufungiwa kwa muda fulani, na inaweza ikawa ni kufutwa kabisa katika orodha ya vyombo vya habari vilivyosajiliwa. Kwa hiyo hiyo ndio adhabu inaweza kumpata mtu ambaye atakiuka na akaripoti au kueneza habari za uchochezi.
Sawa.